Najua utakuwa unajiuliza kama mimi maswali hayo hayo kwamba jina la Taifa Stars kama jina rasmi la timu ya taifa ya Tanzania lilikuwaje mpaka jina likaja na lilianzia wapi na imetokana na nini? Kwa sababu timu za taifa nyingi zina majina yao aka, yani majina yao ambayo wanaitana ikiwa kama ni hamasa. Kwa mfano Ivory Coast wao wanajiita Bafana Bafana, lakini pia South Africa wao wanajiita Masandawana, si ndio? Sasa jina la Taifa Stars kama jina rasmi la timu ya taifa Tanzania lilianzia nchini Nigeria kwenye mashindano ya michezo ya Afrika All Africa Games ya mwaka 1973. Timu zote zilizoshiriki zilitakiwa kuwa na majina ya utani kuwapa wigo wa majina watangazaji wa mechi hizo. Kocha wa Tanzania Paul West Gwivaha ambaye kwa sasa ni marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe, alipatiwa, yeye ndo alotoa hilo jina bana la Taifa Stars na kutaja jina la timu yake akasema iitwe Taifa Stara. Haijulikani alitoa wapi na hakuwahi kuhojiwa, lakini jina alishalitoa. Waandaji wa mashindano wakaliandika hilo jina na kulitumia. Kwa bahati mbaya sana hakukuwa na TV kipindi hicho wakati huo kuonyesha mechi hizo hapa nchini, kwa hiyo hakuna aliyesikia hilo jina lilipotajwa kule. Timu ilipotoka Nigeria haikucheza mechi yoyote hadi Aprili 8, 1973 iliposafiri hadi Addis Ababa kucheza na Ethiopia ikapoteza goli 2-1. Aprili 22 mwaka 1973 ilikuwa ni siku ya mechi ya marudiano ya FAT ambayo ni FAT iliamua kuutumia mchezo huo kulitambulisha rasmi nyumbani jina jipya la Taifa Stars. Kampeni kubwa ikafanywa kuhamasisha na Watanzania wakahamasika kweli kweli, kuanzia mashabiki hadi wachezaji, na hapo ndipo Watanzania wakalijua rasmi jina la Taifa Stars. Hamasa ikalipa timu na jina sasa hivi ni Taifa Stars, na siku hiyo Taifa Stars ilishinda ushindi wa magoli 3-0. So hii ilikuwa ni AFCON na Stars ikashinda 3-0. Hiki ndicho tunacho kisifia hadi hii leo. Kwa bahati mbaya sana tupo katika msimu, au niseme kwa bahati nzuri kabisa, sisi ndio tutaandaa AFCON 2027, si ndio? Sasa tujipange vizuri vizuri kabisa kabisa kabisa. So ni hayo tu kuhusiana na Taifa Stars wakati tuki sheremea miaka 41 jina la Taifa Stars, tukumbuke lilipotokea jina hili kwa ushindi wa 3-0. Hii ni taarifa ambayo ameposti Zaka za Kazi wa Azam pale, ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram akizungumzia kuhusiana na Azam FC. Nimeisoma mwenyewe.